Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunatengeneza sambusa zenye umbo la koni. Sambusa hizi zitakuwa zinafanana kabisa na umbo lile la koni tulizozizoea. Kitu cha kwanza tunachokwenda kufanya, tutachukua viazi mbatata, viazi mviringo, tutavimenya kisha tutaviosha, na baada ya hapo tutakatakata vipande vidogo vidogo kama hivi ambavyo unaona. Viazi viwe vichache tu, hata viwili vinatosha katika mchanganyiko wetu. Na unaweza ukaweka sambusa za aina yoyote, inaweza ikawa ni viazi ama kitu kingine chochote. Kitu kingine kinachofuatia, tutachukua vitunguu, katakata vitunguu vingi vya kutosha, kisha karoti, halafu tutakuwa tunaanza kukaanga vitunguu, kisha tunaweka karoti, tunakuja tunaweka tena pilipili hoho, tunaendelea kuweka na pilipili kichaa kama hivyo ambavyo umeona, vyote nimevikatakata kwa vipande vidogo vidogo sana, na kisha unavikaanga vyote kwa pamoja. Na baada ya kuvikaanga vyote kwa pamoja namna hiyo, ukiona vimeshalegea, unaweka cabbage. Hii ni cabbage ambayo nimeikatakata na yenyewe kidogo kidogo. Kwa hivyo vyote tunavikaanga pamoja mpaka pale tutakapoona vimelegea ama vimeanza kuiva. Visiive sana kiasi cha kulainika sana. Na wakati tunaendelea na upishi wetu huu, ninakukumbusha kama we ni mgeni katika channel yangu, ninaomba usubscribe, ubonyeze hapo sehemu ilipoandikwa subscribe. Basi tunaendelea kukaanga mchanganyiko wetu huu ambao tumechanganya pamoja na tunaongeza tena kuna vitunguu saumu pamoja na tangawizi na viungo vingine, kuna peppercorn, kuna pilipili, kuna viungo vyote ambavyo ni vya unga, vile ambavyo unapendelea, basi ni wakati mzuri wa kuweka. Unaweza ukaweka manjano, unaweza ukaweka garam masala, unaweza ukaweka pilipili ya unga, unaweza ukaweka chochote ambacho unapendelea. Hapa ndo mahali pake sasa unaweka. Kwa hivyo mchanganyiko wako wa vitunguu pamoja na kabichi na carrot na pilipili hoho pamoja na pilipili ile ya kuwasha ama mwendo kasi pamoja na viungo vingine ama spices za unga, unachanganya vyote kwa pamoja, vinajikaanga tayari, unaweka pembeni. Unachukua tena chombo chako kingine ambacho sasa unakwenda kukandia unga ambao utatengeneza manda. Nimeshaelekeza namna ya kutengeneza manda za sambusa katika video zingine zilizotangulia. Kwa hivyo hapa nitaonyesha kwa kifupi tu. Haya, unachukua chombo chako unaweka unga kiasi kidogo, halafu utaweka chumvi kidogo na maji. Mwisho unakuwa umekanda donge lako ambalo utakata vidonge vidogo vidogo kama hivi na unaanza kusukuma. Sasa hapa kata vidonge vidogo vidogo sana, halafu utaanza kusukuma. Unasukuma kwa kiasi kidogo tu, halafu unaweka pembeni mpaka pale ambapo utaona umepata vichapati vidogo vidogo kama hivi ambavyo unaona sasa hivi. Unatakiwa upate vichapati vidogo vidogo ambavyo umesukuma kidogo umeweka pembeni, unasukuma kidogo unaweka pembeni. Halafu baada ya kuvisukuma na ukapata kiasi cha kutosha ama vidonge vyako vyote vimetoshea kama hivi, unafuata sasa hatua nyingine inayofuatia. Unachukua kadonge kamoja, unapaka za mafuta, halafu kisha baada ya hapo unanyunyizia unga wa ngano mwingine juu ya yale mafuta ambayo umeyapaka kwenye kale kachapati. Halafu baada ya hapo utachukua kachapati kingine unaweka tena juu yake na kufanya hatua hiyo hiyo, unapakaza tena ile chapati nyingine juu mafuta na kisha unanyunyizia unga. Baada ya kunyunyizia unga, unachukua tena kachapati kingine unaweka tena juu yake. Kwa hivyo utakuwa unazipanga hivyo hivyo mpaka pale ambapo zitafika kama 4, 5, 6 zinaweza zikatosha. Halafu utafuata hatua nyingine inayofuatia. Hatua yenyewe ni hii, unachukua sasa, unaanza kusukuma zile zote kwa pamoja. Unasukuma ili upate chapati moja kubwa kama hivi, yote ambayo inakuwa umechanganya zote zile ambazo unakuwa Weka kwa pamoja, ndo unazisukuma zote kwa pamoja kama hivi nilivyofanya mimi. Baada ya hapo unaenda kuweka kwenye kikaango cha moto, unageuza upande wa pili, ila angalia zisiungue, zipate tu moto, tayari zinakuwa kama hivi. Zinakuwa zinajiachia, zinajitoa bila kugandia kutokana na yale mafuta na unga tuliokuwa tumenyunyizia mwanzo. Basi unapata manda zako nzuri kama hivi, laini, ambazo zinaangaza kabisa kama hivi ambavyo unaona tumepata manda nzuri kabisa. Basi baada ya hapo unaziweka pembeni, halafu unachukua chombo chako kingine ambacho utakwenda sasa kukoroga ile gundi ambayo tutakwenda kufungia hizi manda. Hizi manda tunalazimika kufunga kwa gundi ili kwamba kile ambacho tutakiweka ndani isiweze kumwagika ama kufunguka wakati tunakaanga katika mafuta. Kwa hivyo utachukua chombo chako chochote kama hivi, nimechukua bakuli, unaweka unga, halafu unaweka na maji, unakoroga ili uweze kupata uji mzito. Uji huo mzito ndio utatumika kama gundi katika kufungia manda zetu za sambusa. Angalia jinsi nilivyofanya, na kisha tunaendelea sasa kuangalia jinsi ambavyo tutaweza kuzifunga hizi manda za sambusa ambazo zinakuwa zina umbo la koni. Kwa hivyo utachukua sasa zile manda zako ambazo ni kama chapati ulizozipata, halafu utazikata katikati, unazigawa katikati upate vipande viwili kwa kila chapati kama hivi ambavyo nimefanya mimi. Na baada ya hapo uangalia jinsi ambavyo ninazikunja ili uweze kupata umbo la koni. Unaweka kidole katikati ya chapati yako kama hivyo nilivyofanya, na kisha unaanza kukunja kutoka kwenye edge ya mwisho ama kwenye engo ya mwisho, halafu unafunga kama nilivyofanya hivi, na inapobaki ile sehemu ya mwishoni ndio unayopaka gundi yako. Sasa unapaka ule uji uji au ule mchanganyiko wako ili uweze kugandisha. Na baada ya hapo utaweka sasa kile kitu ambacho umekiandaa ndani ya hiyo manda, na kisha utaweka tena katika ule uji, unagusisha pale katika ile gundi yako sehemu ya mwishoni kama nilivyofanya ile ya kwanza, na kisha utaenda kuweka ama kufunika katika unga wa mkate. Unga wa mkate wengine wanaita bread crumbs, ile ndo inasaidia sasa kuweka cover ya nje. Kwa hiyo tutafunika sambusa zetu. Hatua ya mwisho ni katika bread crumbs kama ambavyo umeona nikifanya. Kwa hivyo endelea kuangalia hatua hizi ninazofanya, na mwishoni tunakwenda kuzikaanga sambusa zetu na kuona vile jinsi zinavyokuwa. Ni nzuri, ni tamu sana, na ukijaribu utafurahia. Endelea kuangalia, karibu. Haya, sambusa zetu ndo hizi hapa, tumeshamaliza kuzifunga kama hivyo unavyoziona. Imekuwa ni kama kakichuguu fulani, na sasa tunazikaanga katika mafuta kama hivyo unavyoona. Mimi sijaweka mafuta mengi sana, lakini unaweza ukaweka kwenye mafuta mengi pia na bado sio mbaya, ila hakikisha mafuta yanapata moto kabla haujaweka sambusa zako, ili zisiweze kufyonza mafuta kuingia ndani ama zisiweze kuharibika na kumong'onyoka na kujiachia katika mafuta. Kwa hivyo hakikisha mafuta yanapata moto vizuri, halafu ndo unaanza kuzikaanga sambusa zako. Upande mmoja ukiona umepata rangi ya brown, basi unageuza upande wa pili, na kisha utaona sambusa zako zimekuwa tayari kama hivi ambavyo sasa ninatoa, unaziweka pembeni, na inakuwa ni wakati sasa wa kuenjoy na kufurahia sambusa zako zenye umbo la koni. Hizi hapa ndo sambusa zetu tumezipata zenye umbo la koni, ni nzuri, ni tamu na zinanukia vizuri. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kushare kwa watu wengine. Kwa heri.